Twagenda achenda, twagabashurika, twagabago.
Eh bana, inakuwaje ndugu wapenzi watazamaji wa Mbavu TV? Hii hapa ni Mbavu TV. Kwa leo nimekuletea mtu hatari sana kama mnavyomuona hapa ni Brother Gatuso Anyanga. Na kwa leo kuna mimi mtangazaji wako Kudra na makamera akiwepo Mchina Mweusi aka Drama Boy wapi GR Brand. Eh bana, tunakwenda kama na hivi wajanja tunafanya kusabu na kuna nili hapo kwenye channel yetu ya Mbavu TV. Fanya kuenjoy na Mbavu TV hapa. Inakuwaje brother?
Niko poa, niko poa nzima.
Poa, mambo yanaenda.
Yanaenda kidogo kidogo.
Labda siku ya leo unaionaje vile brother?
Siku ya leo ni nzuri sana yenye ndani yake na masikitiko kidogo kwa sababu mdogo wangu wa kazi ambao nilikuwa nafanya naye kwenye chini usimamizi wa Revolution Empire ameniacha, ambaye anaitwa Master T. Najua wengi wanamjua mdogo wangu wa vituko kama kawaida.
Dogo uliwahi kufanya naye kama kazi ngapi hivi kwa sasa?
Yaani asilimia movie zangu zote nyingi ambazo nimefanya mimi naye yumo.
Kwenye kazi zako ulikuwa unamchukulia alikuwa ni dogo wa aina gani vile?
Yaani kwenye kazi zangu mimi nilikuwa namchukulia ni mtu wangu wa karibu sana, hata kwenye maisha yetu ya kawaida nilikuwa namchukulia kama mdogo wangu wa familia, yaani kuacha kando kwa umbali sana na ndugu zangu wa damu kumtia yeye hapa nyuma yangu.
Labda hivi ambavyo amekwenda, kuna kazi ambayo ulifanya naye ili kuonyesha kwamba dogo amekwenda au ndo hivi tu amekwenda bila nanili, bila taarifa yoyote vile?
Dogo amekwenda, tumeacha tumefanya naye movie ya mwisho, ila sio ya kuonyesha kweli kama amekwenda. Ni movie tu yenye tamthilia ya kawaida tu tumecheza tukiwa sote humu. Yaani ni ya kawaida tu inaitwa Mikenge.
Tukiachana na madogo ambayo ushafanya nao kazi hapo awali, dogo ulikuwa unamuona alikuwa na kipaji kipi hapa kwenye maeneo hapa kwetu camp?
Ya kipaji chake kilikuwa kikubwa sana, na ndio maana mimi nimepata masikitiko makubwa kumpoteza dogo huyu, kwa sababu sidhani kama nitapata mtu wa kukava nafasi yake.
Eh bwana, kama umesikia hapo dogo ndo amekwenda hivyo. Ngoja tupige story, kuna story ambayo tumekuja nayo, kuna movie yako tuliwaga kushuhudia, kazi ambayo ulifanya inaitwa Mzee Tobiasi. Kazi hiyo ni kazi ambayo imewapa mafansi wako, mafansi kukuona wewe ni mtu hatari sana, kuona Gatuso ni mtu mwenye idea ambazo zinakuwa zinakuja, akipost hivi idea yake inakuwa ni kazi nzuri sana. Labda kwako ulijisikiaje brother?
Nilijisikia furaha sana kwa kila ambacho nimekifanya mimi, kwa kufikiria kwa mafikiri yangu mwenyewe mimi peke yangu, watu wengine wakafurahiwa na kila ambacho nimekifikiria. Kwa hiyo nimejisikia furaha sana kuona kitu ambacho nimekifikiria mwenyewe watu wengi wamekifurahia.
Labda tukiangalia kazi yako ya Mzee Tobiasi, idea kama na ile uliunda mwenyewe au kuna mtu ambaye alikusaidia kwa kuunda idea kama na ile pale?
Idea Mzee Tobiasi nimeunda mimi, lakini kukaja baadhi ya watu wengine kuniongezea nguvu za kutengeneza ile idea.
Labda ulipokuwa unaunda kazi ile, ni kitu gani ambacho ulikuwa unaona unakosa kwenye kazi yako ambacho walikuja kuongezea wale wengine?
Ya kitu ambacho cha kwanza nilikikosa kwenye ile kazi ni ile nguvu ya kusema kwamba tunafanya kitu ambacho tuna uhakika hichi kitu tukikifanya kitaenda. Unaona? Ndio kitu ambacho nilikuwa nakosa. Ila watu wengi walichukulia ile movie nafanya tu kwa sababu ya comedy comedy tu fulani fulani, ile movie haitokaa. Nikamwambia bro, hii movie inakaa. Unaona? Na kama hii movie inakaa, njoni tushiriki kwa pamoja. Baadhi ya wasanii wengi ambao nafanya nao kazi walikataa kushiriki kazi, na pia nikamwambia mnakataa kushiriki kwenye hii kazi, lakini kesho mtaikumbuka.
Ila licha ya kufanya kitu kikubwa, kuna watu ambao bado wanahisi kwamba Gatuso Anyanga ni mtu ambaye anafanya kazi ambazo ni changa sana, kwa maana kazi ambazo wanazozifanya ni kazi ambazo wanafanya kwa kuiga. Tukisema kwamba tuangalie kazi zako unafanya kama wanasema kwamba unafanya kumuiga nani Jackson wa Kizazi Kipya. Kwa hilo swali unaweza kuona lichukuliaje brother?
Ya, ni kweli, kila ninachokifanya ni lazima wakione hivyo. Lakini kikubwa kitabaki kuwa kikubwa na kidogo kitabaki kuwa kidogo. Ila hakuna kikubwa ambacho kinarudi nyuma kama kinasogea. Na hakuna kidogo ambacho kinasogea kipindi huku kinaenda wapi? Kinaenda nyuma. Kwa hiyo naweza nikamwambia tu wanaonifananisha wanifananishe, lakini mimi ni mimi na Jackson wa Kizazi Kipya ni Jackson wa Kizazi Kipya. Kwa hiyo hilo swala haliwezi likanituma mimi sana nitoke kwenye mfumo wa kufanya game kwa kuwa watu wanifananisha mimi na Jackson wa Kizazi Kipya. Hapana. Lakini tukiangalia macho nao waambiwa angalia na uelewa. Kwa sasa hivi tunapiga movie kalikali, mimi na Jack hapo. Ametoa Mkimbizi, mimi nikatoa Mzee Tobias. Akatoa Sungusungu, mimi nimetoa Msongani. Kwa hiyo tunajikuta tunapambana kwenye kazi. Sa ananifananisha naye ni kitu gani ambacho ananifananisha? Kipindi watu tunatoa kazi kwa pamoja za tofauti.
Asante sana. Tukiangalia kazi ambayo umetoa ya Mzee Tobias na kazi ya Mkimbizi ya Jackson, tumeangalia amesha kama kwenye episode kama ngapi hivi. Wewe ya kwako bado ipo pale pale. Ila sasa yeye amefanya movie, amerukia kwenye kitu kingine. Kwako unaweza kuna chukulia ile swala ni inaendelea ikoje hapo?
Ya, kuna mtu anaweza akawa anafanya kazi akawa mbora wa kuanza, lakini kumaliza akawa anashindwa. Unaona, kwa sababu mimi Mzee Tobias imeishia pale kuna namba 8, lakini inaonyesha ina mwendelezo pale. Ina maana iko na part 2. Lakini ili swali naweza nikapenda mumuulize yeye pia Jack hapo kama je, Mkimbizi itakuwa na part 2, kwa sababu imeandikwa pale imeendelea, lakini kwa mfumo wa kimaisha huku pembeni inaonyesha kweli kama ile movie haitofanyeje, haitoendelea. Na ndio maana amekuja kutoa hii ni Sungusungu. Sungusungu nayo inapati kama 2 au 3 hivi, nayo itaishia hapo. Mimi yangu Msongani inapati 5, lakini nayo naishia njiani, mashabiki wakihitaji endelee itaendelea.
Hivi inakuwaje wewe kumuiga mtu ila mwisho wa siku unakuja kupiga kitu kinakuja kuonekana ni kikubwa zaidi?
Ya, watu wanasemaga njia ni moja, lakini hupita watu wengi wa utofauti utofauti, lakini njia ni hii ni moja. Mnaweza mkaa mnafanya kitu cha kufanana, lakini utofauti wa kutembea ukawa na viatu vingi vingi pale. Kwa hiyo naweza nikasema niko najisikia vizuri mimi kumwiga Jackson ni kawaida sana. Lakini ambacho nitakifanya mimi ndo kitanitenganisha mimi na Jackson. Hapana, huyu dogo ameshafanya vikubwa, au huyu babu bado anazidi kufanya vikubwa kumzidi huyu dogo, au huyu dogo anapita ni kwa sababu ya njia ya kumpitia babu hapo. Yeah.
Ya, nikiangalia tuliwaka kupiga story mimi na wewe ukasema kwamba sanaa tukapigaga story ukasema kwamba sanaa hapa kwetu imeshuka, ila wewe ndo utakuja kuwa mtu ambaye utakuja kuipandisha sanaa yetu. Tukiangalia kazi unazozifanya zinazidi kukubalika, unazidi kutupeleka mbele kwenye sanaa, kwenye comedy, comedy zako zinazidi kufurahisha watu hapa kwetu. Kwa hicho kitu brother, unaweza kuongelea kitu gani hapo brother?
Ya, naweza nikaongea kitu kimoja na kuwashukuru wale wanaozidi kufuatilia kile ambacho mimi nakifanya. Kwa kuwa nimejitolea kuinua sanaa hapa kwetu. Sio kazi rahisi kufanya kitu na mwenzako akukubali. Ya, ni kazi yenye inaomba uvumilivu, inaomba matusi, inaomba kupongezwa na inaomba mashauri pia. Unaona, usipotuswi kwenye kazi, jua hujakuwa mwanakazi. Usiposhauriwa kwenye kazi, jua hujakuwa mwanakazi. Lakini kila mti ambao una majani ni lazima ufikia kipindi yale majani unyauka na kudondoka yote. Lakini mvua zikianza tena yale majani urudia na ule mtu kukosaka kusikalelekanaka dadeki. Hiyo imeenda bwana.
Imeenda hiyo.
Hakuna kula chuma hiyo.
Wasakula chuma.
Na kukosa kukumbuka kwamba ile mti ilikuwa kipindi imekauka majani, walikuwa wamesema basi ule mti unaenda wapi? Unaenda kuanguka. Kwa kila kitu kina kipindi chake. Na tushukuru hao ambao wanatufollow sana kwenye mitandao ya kijamii. Kwetu sisi wachekeshaji tunaegemea sana kwenye mtandao wa TikTok, Instagram pamoja na Facebook page. Yeah, mitandao yote ya kijamii ninayo na yote inafanya vizuri, na nizidi kuwashukuru sana kwa wale watu ambao wanafuatilia kazi zangu. Ila kuna sehemu moja ambao wanataka kunisahau hivi. Nimefungua account ya YouTube siku hizi hapa na nimepost eko movie moja ya Msongani. Episode ya kwanza imepanda jana. Naona kama episode yangu hivi haiendi kwa kufanana na jina langu. Yeah. Ila ingebidi kwanza niwashtue mafansi wa Mbavu TV, sijui Mbavu Mbavu TV.
Mbavu TV.
Wajaribu kwenda kuangalia account ya Gatuso Wanyanga kule na kila ambacho nimekipandisha kule. Ili mradi wao wanapata update nzuri za kuongea na msanii kitu kizuri.
Sasa tumesikia kwamba umesema kwamba mti majani yanapoanguka chini yananyauka na mvua ikinyesha yale majani yanafanya nini? Kukua vile. Tuseme kwamba majani yameanguka chini. Jua limekuwa ni kali sana, imekuwa ni kipindi cha kiangazi, mvua imechelewa kunyesha. Yale majani yatakuwaje hapo na mvua imechelewa kunyesha?
Baba wakubwa husema hivi, mbolea hutengenezwa na kitu ambacho nakiona wewe mwanadamu ni kichafu. Ile mbolea ndo hutengeneza tena kitu kizuri ambacho wewe unaweza ukavutiwa nacho. Mbolea inakuja ndani ya vitu vichafu ambavyo watu wanachukia hapa duniani. Mavi, hivi vimatakataka, vimajani majani hivi vinavyoshuka na mvua hivi. Ukiviona vile vimatakataka vile, mbona hapa kuna uchafu sana. Lakini kwenye ile mbolea, kwenye ule uchafu, uwaga kuna kuja mimea mizuri yenye mvuto mzuri sana. Kwa hiyo kuna kipindi uwaga inafikia hivyo. Mtu unaweza ukaangusha majani yote ikashuka chini, na mvua ikichelewa kuja, sio kwamba itaasilia kwamba ile majani ndio imefanyeje, ndio imekufia pale. Hapana. Kukija mvua muhama hata mmoja tu, mvua hii moja, Wenyewe mtaona pale chini kutakuwa na utofauti hata wa ardhi. Kunaanza bulu majani majani bule wenye mwili kama wa mpunga mpunga hivi. Bunaanza kujiotesha otesha pale. Kwa hiyo mbolea wagi inabakia chini ya udongo kwa kuwa uchafu unaenda chini ya udongo.
Tukiangalia kauli yako hii inaonyesha kwamba kwenye kazi yako kuna baadhi ya misukosuko unapitia. Labda pengine ungesema baadhi ya misukosuko ambayo unapitia kwenye kazi yako.
Ya misukosuko ambayo nimepitia kwenye kazi yangu, kwanza tuna changamoto za kuingia location afu huku unakimbia serikali isije kunyang'anya vifaa vyako.
Yeah.
Na umakini pia. Kwa sababu gani? Hapo hichi ambacho tunakifanya sisi ni kwa niaba ya kuelimisha wanajamii wetu sisi na kuwapatia funzo kwa kile kitu ambacho tutakifanya na kujifunza kupitia sisi. Sasa nikiwa nafanya kazi huku mimi najua hapa nilipo sio sehemu salama, inanipatia mimi mikiki mikiki na changamoto nyingi sana za kutokuendelea sana kusimamia kwenye kiupande wa kazi.
Tukiangalia kwenye upande wa movie, ukishaandaa movie yako kuna baadhi ya clip ambazo tayari unakushaandaa location, hii clip hii nani itapigwa kwenye location ambayo iko hivi. Tukiangalia sasa kwenye kazi zetu za siku hizi hapa, uwezo ukaandaa location kwenda kupiga maeneo ambapo ni hadharani panapita pita watu wa serikali nini. Kwako hilo swala lishagawahi kukutokea?
Ya, mimi niliandaa location moja ilikuwa inaniomba nipige stop pale. Lakini pale ndo sehemu za serikali. Lakini imeshindikana kwa kuwa sheria zimetubana. Mkimbizi hana mikono, sijui kama yenye tuko nayo ni nini.
Sawa. Labda pengine ikishatokea hivyo, wewe kama mwana sanaa ni kitu gani ambacho unaweza ukafanya ili uepukane kufanya kwenye ile location ila upige kwenye location nyingine, kitu ikaja kuonekana ni kitu sahihi kwenye public?
Ya, mimi ni kuomba tusaidie na sisi uraia kwa kila ambacho tunakifanya. Hatufanyi vitu kwa niaba ya kutusi mtu, lakini tunafanya vitu kwa niaba ya kujifunza kupitia vitu vyetu ambavyo tunazifanya.
Umesema kwamba umefungua account mpya ya YouTube sasa hivi. Labda tuseme haujafungua kwenye jina la Gatuso Anyanga vipi?
Nimefungua kwa
Kwa jina la Gatuso Anyanga.
Masama ene ya bimwele we Swahili ya koma. Kiswahili ni mfupa wa tembo. Ye ni nyama ya tembo baba. Ya, nimefungua kwa majina ya Gatuso Anyanga. Na kila kitu ni Gatuso Anyanga pia.
Gatuso Anyanga.
Ya.
Eh bana, kwa time hapa nilikuwa napiga story na brother Gatuso Anyanga. Eh bana, ulikuwa nami mtangazaji wako Kudra na makamera akiwepo Mchina Meusi aka Drama Boy wa PGR.